Tunafurahi kuona tuko hapa kucheza fainali na timu ya Azam. Ni kama tunaweza sema kama ni dabi ya Dar es Salaam. Kuhusu maandalizi hatuwezi sema kama tuna maandalizi juu tumefika leo, lakini tutafanya kila jitihada linawezekana kwa kusema tutetee ubingwa wetu wenye tumechukua mwaka jana. Tokea siku wametujulisha kama fainali itakuwa tarehe 12, tumejitahidi na uongozi wa klabu na federation kuongea kuhusu hiyo tarehe juu inaingiliana na tarehe ya international break bana, lakini havikuwezekana kugeuza tarehe ya mchezo maybe kutokana na changamoto ya ratiba, lakini wakati havikuwezekana tukaongea na federations za wachezaji husika ya Congo, Burkina Faso, Uganda, Zambia, Mali kuhusu watu wawache wachezaji hiyo siku moja wakacheze afu waondoke kwenye mechi ikimalizika. Kuna federation zimeitika, Uganda wameitika, Mali, Zambia, lakini naweza nikawaambia hata kama wameitika, mpaka jana saa 6 usiku tulikuwa tungali tuna mabarua zinapita, ma call mengi sana, lakini mwisho hizo tatu zikaitika, lakini federation ya Congo ikakataa na federation ya Burkina Faso ikakataa. Sasa kwa hiyo hauwezi kuzuia mchezaji mwenye na pia klabu yenyewe inapaswa kurespect taratibu za FIFA. Kwa hiyo pia tunashukuru CEO, President CEO Mtine na President Hersi wamefanya kazi kubwa sana mpaka wamelala wana usiku sana, lakini njoo hivyo taratibu ya FIFA inasema kama tarehe 11 siku ya international break zinaanza. Sasa hatutaki kusema se fulani njoo responsible, fulani njoo responsible, lakini kila mtu ataangalia ni kitu gani chenye kingepashwa kufanyika. Kusema kama tumekuwa na maandalizi tutakuwa tumedanganya juu tokea ile mechi ya fainali kwa tarehe 3, kusema siku 9, mechi 3, safari tunaacha sana sana wachezaji wapumzike, wapate recovery, lakini kwa hayo mazingira yote magumu yenye tumepita ndani juu ya kuelekea kwenye huu mchezo, sio kusema kama kesho tutakuja wanyonge, sisi tunakuja kufungwa, hapana.